Bwana, discuss maneno ya Wakisii.
Bwana, sisi hapa hatuwezi tatua shida ambazo viongozi wenu wameshindwa. Sisi tutatatua hizo vitu. Wetangula na Mudavadi wanajua kabisa Rai amepewa kazi. Huyu anaitwa Natembeya na Eugene na Malala wanajua Rai hajapewa kazi. Surely mnaelekea wapi kama jamii ya Western? Endeni mkalishe jamii wa viongozi wenu chini, muambie nini inastahili kufanywa, sio kupiganisha wananchi. Mwingine anatuambia hapa ati ataenda kuchoma miwa, na ukiangalia hana miwa, anaenda kuchoma ya nani? Unaenda kuchoma miwa ya nani jameni? Rai mwenyewe hana miwa. Rai Kenya na Rai ni factory. Miwa ni nyinyi mnaleta. Wewe unaenda kuchoma kitu inasomesha watoto. Spika, saa zingine ukija hapa kwa floor, ongea vile vitu iko sensitive, mtu anaweza reason ama anaweza fikiria. Huwezi kuja kwa mic kuambia watu eti naenda kurudi kuchoma miwa nyumbani. Utapigwa viboko urudi Nairobi wewe. Bwana Spika, lazima tuelezane ukweli. Mada ya pili, nimeona mtu leo amezindua party. Na mimi ndio naambia Wakenya tuache kutumiwa na wanasiasa. Wewe jiulize, mbona Wamunyoro amezindua party? Interest yake ni gani kwa kuzindua party? Mimi kama Mkisii sitakubali kuenda party ya wakabila. Sasa hii wanatuambia wao ni wengi. Wao ndio wanasemeki mtu akuwe president. Eti yeye ndiye atameki mwingine akuwe one term. Hiyo ni party ya ukabila. Sisi kama Wakisii hatuwezi enda kwa party ya wakabila. Kazi yao tu ni kutoa Ruto, hakuna ajenda ingine. Ajenda ni kutoa Ruto. So umetoa Ruto, so what? Tunataka wale viongozi wako na ajenda. Tunatoa Ruto, tutafanya hii. Tunatoa Ruto, tutafanya hii. Lakini sio kutubeba eti nikisema mnasema one term. Nikisema mnasema one term. Stupid. Bwana Spika, mimi mtu wa mlima namwambia for free. Mambo ya ukabila hatutaki hii Kenya. Ndio sisi kama Wakisii, kama tutasimama urais, tutasimama kivyetu. Na hatujapembeleza mtu yeyote atupigie. Kama hutaki kaa na kura yako. Bwana Spika, Wamunyoro wanatubeba akili vibaya. Sasa hii ameenda kuzindua party tena marisasi nalia nje. Shwari. Hii ni drama gani? Wewe ndio unataka kuongoza Kenya na hii drama. Bwana Wamunyoro, kindly peni rais wakati afanye kazi yake. Ikifika wakati wake aende nyumbani kama itafika. Mambo ya kuja kugonganisha watu, kuleta ukabila, sisi hatutaki kama Wakenya. Sana sana Wakisii.
Spika, swali.
Nikimalizia,
Spika, swali. Wakati
Wewe. Time.
mara ya mwisho mimi nataka nimupongeze Rais William Ruto kwa kumaliza hii mambo ya ushetani na Freemason Kenya. Hao watu wafungiwe hiyo nyumba kabisa, sababu raundi ndio mtajua shetani atawali Kenya. Ruto, kula hii shetani mpaka umaliza hata nguo kabisa. Hatutaki mambo ya Freemason Kenya, si wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hiyo vitu ishindwe na pepo mchafu. Na mimi nasema hivi, kuna mtu mmoja na mtakuja kuona, na huyu mtu atakuja kusimama urais, yeye ndio mkubwa ya Freemason. Nitakuja kumsema hapa na tunamuona, maana anatuambia ukabila mara nini, tunakujua na tunakuonea itini.
Ni nani?
Anajijua.
Ama ni Matiang'i?
Nitamsema siku ingine. Thank you very much.